Nisiende kwake. Haya, nakutaja mama, na wewe upo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa MC amesema nitoe salamu, lakini pia akanikoga kwa kumtaja mke wa shehe wa mkoa Walidi, na mimi nimekuja na mke wangu bwana Husna binti Abubakar Zuberi yuko pale. Mheshimiwa Rais, hii ndio BAKWATA, BAKWATA ya Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali. Mheshimiwa Mufti ametulea kama baba mwenye huruma. Kwa hiyo kuna wakati tunamtania, tunacheka naye, ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa kwa sahaba zake. Ama salamu zangu kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, ambayo inawaleta pamoja viongozi wa dini mbalimbali. Sisi tunachoweza kusema kwanza ni kumshukuru sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali ambaye ameweza kuwaongoza Waislamu katika viwango vikubwa sana. Jambo hili la kuasisi dua ya kimataifa ambayo imewaleta viongozi wa dini mbalimbali, hili ni jambo kubwa sana ambalo ni funzo amelileta si kwa Tanzania tu bali kwa Afrika nzima. Wenzetu Zanzibar, Komoro, Kenya, Uganda, hata Misri halijatokea hapo jambo kama hili, jambo ambalo linaleta baraka kwa nchi, linatuletea baraka sisi kama mmoja mmoja katika alamul arwah, ulimwengu wa kiroho. Wanazuoni wetu wote hawa ambao picha zao mnazoziona hapa na wale ambao picha zao hazikuwepo, wanajua leo kwamba Waislamu wa Tanzania na Afrika umewakumbuka. Hilo wanalijua, na wao pia wana fursa ya kutuombea sisi. Sisi tunawaombea na wao pia wana fursa ya kutuombea sisi. Sasa tunamshukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa jambo hili kubwa ambalo bila shaka litaleta heshima kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania, litaleta baraka kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Mufti, tunakuahidi kwamba umekuwa ni mlezi mwema, na sisi kama vijana wako ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tutaendelea kukuombea Mungu na tutaendelea kuwa ni wasikivu na ni watiifu mbele yako ili tuweze kuendesha dini hii katika misingi ya viwango vikubwa ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuwe. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, kwamba wanawazuoni wana nafasi kubwa, ndio ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaomuogopa zaidi katika ulimwengu huu, kwa sababu ndio wanamjua zaidi kuliko mtu yeyote yule. Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Karibu sana BAKWATA, karibu sana JMAT, karibu sana Dar es Salaam. Wallahu waliyu tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Sheikh Alhadi. Sasa.